Nitumie nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi mtendaji na timu yake ambao mmekaa mkatafakari mkapanga kongamano hili. Maana Waswahili walisema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Ukiona watu wameingia katika ukumbi huu wamekaa wapo tayari kwa ajili ya mjadala, ujue jambo hili limefanyiwa maandalizi. Lakini pia ndugu zangu, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha uongozi wake wa miaka 4, nyie ni mashahidi wafanyabiashara, ameendelea kuwa karibu na wafanyabiashara wa kada zote, wale wakubwa, wale wakati, wale wadogo. Mnafahamu hata ndugu zetu hao wa TRA leo wamekuwa marafiki na wafanyabiashara, na tumepiga hatua kubwa sana kwenye eneo la makusanyo. Kwa nini? Kwa sababu ya falsafa ya rais wetu kwamba ili mambo yaweze kwenda, ili tuweze kukusanya kodi, lazima tuwe na mahusiano ya karibu na wafanyabiashara. Matumizi ya nguvu hayana nafasi kwenye swala la kukusanya kodi. Kama lipo jambo, muite mwekezaji, kaa naye, zungumza naye, kubalianeni. Tumepiga hatua kubwa sana hata kwenye mapato yetu ya jiji. Mkurugenzi ni shahidi. Nafikiri mpaka sasa karibia mwaka wa fedha 2024 2025 tumefanya makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 26 kama sikosei. Kwa nini? Kwa sababu ya kutembea kwenye hii falsafa ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo wa mkoa wa Mbeya. Naomba kwa uwakilishi niwataje kidogo ninaowafahamu. Wa kwanza namuona ndugu Maranatha, wa pili namuona Mgwasi, wa tatu yupo Tugimbe, wa nne yupo Usungilo, wa tano yupo Babito, kwa jina lingine Bwana Beako. Ndugu zangu, kufanya uwekezaji na ule uwekezaji ukasurvive kwa zaidi ya miaka 10 si jambo dogo. Kama mzee Usungilo uwekezaji wake ule wa hoteli yake ile, nafikiri ni muda mrefu. Mimi nilikuwa hapa miaka zaidi ya 6 iliyopita, Usungilo ilikuwepo. Maranatha kwenye industry ya madawa nilikuwepo na bado wapo wanaendelea kudunda. Hongereni sana. Nimewataja hawa kwa uwakilishi, lakini nafahamu wapo wengi ambao wamewekeza katika mkoa wetu na wamezalisha ajira za kutosha. Mmeendelea kuwa wadau wa karibu na serikali. Ahadi yangu kwenu kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali ya mkoa iko pamoja na ninyi. Wakati wowote kama mna changamoto yoyote kwenye maeneo yenu ya biashara, tuwasiliane, tupo kwa ajili ya kuwahudumia ninyi. Ninapoenda kuhitimisha hotuba yangu, yapo mambo machache ningependa kuyakazia. Jambo la kwanza, ndugu zangu wafanyabiashara, mwaka huu tuna uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10. Rai yangu kwenu, ninyi mna ushawishi mkubwa kwenye jamii ya wanambeya. Tuwahamasishe ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu wajitokeze kwa wingi ili wakapige kura kuwachagua viongozi wao, madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, tarehe 14 mkoa wetu umepata heshima ya kuzima mwenge wa uhuru.
Na mgeni rasmi atakuwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Rai yangu kwenu, hii ni fursa. Tuitumie hii fursa vizuri kama wafanyabiashara. Kwanza, nashauri tusibadilishe bei ya vyumba. Pili, tuhakikishe kwamba wageni wote wanaokuja kwenye maeneo yetu tunawapokea vizuri kama mnavyofanyaga. Lakini tatu, tuendelee kutoa huduma nzuri kwa hawa wageni ili waweze kurudi tena. Tatu, tuendelee kuongeza ubunifu na uthubutu kwenye shughuli zetu za uwekezaji. Naposema ubunifu, lazima tufike mahali kama Mzee Usungiro umeweza kujenga ile hoteli, basi fikiria kujenga hoteli ya nyota 5 kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kama Mgwasi umeweza kupambana ukawekeza ile hoteli pale, nenda mbali zaidi. Na uzuri mimi nawafuatilia sana, nimeona pia ulipoanzia. Sasa pale ulipofika, hebu sogea sogea kidogo, ikiwezekana hebu weka kitu cha nyota 5 hapa kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na uhakika utapata wateja wa kutosha. Lakini tuendelee kufuata sheria za nchi yetu. Najua mnafuata sheria, ndio maana mmefika hapo. Watu wajanja wajanja, huwezi kuishi muda mrefu kwenye biashara, lakini mmenyooka, ndio maana mmepiga hatua kubwa kwenye eneo hili la uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini lingine, tuendelee kuwekeza kwenye viwanda, twende mbali zaidi. Na hili nimtolee mfano Maranatha. We kwenye industry ya madawa umepiga hatua kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Unajua mengi kwenye hili eneo. Na kuna mtu mmoja aliniambia, ili uweze kufanikiwa, hebu shikilia kitu kimoja, kikamate vizuri. Sasa we kwenye eneo la madawa hili tayari umeshalielewa. Fikiria sasa ikiwezekana kuanzisha kiwanda cha kuzalisha dawa katika mkoa wetu wa Mbeya. Serikali tupo tayari kukuunga mkono kwa 100%. Lakini tano, niendelee kutoa rai kwa ndugu zangu wa halmashauri kupitia mkurugenzi wa jiji. Endelea kuwalea hawa wadau, endelea kuwalea hawa wawekezaji, endelea kuwalea hawa wafanyabiashara wa kati na wadogo, kwa sababu kupitia ustawi wao na sisi tunapata mapato ambayo yanatusaidia kutoa huduma kwa wananchi.
Nawashukuruni washiriki wote kuhudhuria kongamano hili na kufanya ujenzi wa Mbeya kuwa Mbeya imara. Ndugu wajumbe, leo ninayo heshima kubwa kuzungumza nanyi kuhusu uwekezaji katika jiji la Mbeya, nafasi ya sekta na mwelekeo wa halmashauri yetu ya jiji katika kuimarisha uchumi wa jiji letu kupitia ushirikiano wa karibu wa kibiashara. Jiji letu la Mbeya linaendelea kuwa kitovu cha shughuli za kiuchumi kusini mwa Tanzania, ikiwa ni fursa lukuki za uwekezaji katika sekta za kijamii. Tumeweza kuvutia uwekezaji mkubwa katika miaka ya hivi karibuni. Kwa sasa tunajivunia uwepo wa miundombinu wezeshi kama vile barabara za lami, umeme, maji na huduma za kibenki zinazorahisisha shughuli za kiuchumi. Vituo muhimu kama kituo cha Mkapa, soko la Mwanjelwa, lakini chuo cha utumishi, City Park, shule za English Medium na miongoni mwa miradi ya halmashauri inayothibitisha uwepo wa mazingira mazuri na rafiki katika uwekezaji. Ndugu wajumbe, kwa sasa miradi ya uwekezaji inayomilikiwa na kusimamiwa na halmashauri inachangia asilimia 32.48 ya bajeti ya makusanyo ya halmashauri. Mchango huu unaotokana na vyanzo kama ukumbi wa Mkapa, matumizi ya ukumbi wa shughuli mbalimbali za kijamii, soko la Mwanjelwa, hostels, vibanda vya biashara kama vile City Park, shule za English Medium. Hata hivyo, bado tuna safari ndefu kuhakikisha miradi ya uwekezaji katika jiji letu inakuwa na kuwa muhimili wa uchumi wa halmashauri. Ndugu wajumbe, malengo yetu kama halmashauri ni kuhakikisha kwamba tunapunguza utegemezi mkubwa wa mapato kutokana na ushuru wa moja kwa moja kwa wafanyabiashara. Na hili ndio lengo kubwa la sisi kukutana na nyie hapa leo. Lazima tujadili, tuone nini ambacho tunaweza kukifanya ili kutengeneza mazingira mazuri ya wafanyabiashara pamoja na jiji kwa ajili ya kukuza uchumi kwenye jiji letu. Hali sasa ambapo mapato mengi yanategemea kodi kutoka kwa wajasiriamali na wafanyabiashara ni mzigo usiostahimilika kubebwa na wafanyabiashara pekee. Kwa kuongeza idadi ya ubora wa miradi ya uwekezaji ya halmashauri, tunalenga kuleta uwiano wa kodi, hivyo kuwezesha wafanyabiashara kukua bila kubanwa na mzigo wa kodi usio na tija. Ndugu wajumbe, lengo letu kubwa katika miaka 5 ijayo ni kuhakikisha kwamba miradi ya uwekezaji inayoendeshwa na halmashauri yetu inachangia angalau 60% ya bajeti ya ndani ya halmashauri. Hii itatekelezeka kwa kuanzisha miradi mipya ya kibiashara kwa ushirikiano na binafsi na PPP, kuboresha na kuongeza ufanisi wa miradi iliyopo, kuvutia wawekezaji wa ndani na nje na kutoa vivutio maalum, kujenga uwezo wa ndani wa halmashauri katika kusimamia miradi ya kiuchumi. Ndugu wajumbe, tunaamini kwa dhati kuwa maendeleo ya jiji letu hayawezi kufikiwa bila kushirikiana kwa karibu pamoja na sekta binafsi na wafanyabiashara, wawekezaji na wamiliki wa viwanda, na kutoa nafasi kubwa ya kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwenye jiji letu. Aidha, halmashauri ina mchango mdogo katika kutoa ajira kwa wakazi wa jiji, kuwezesha katika miundombinu, kuchangia huduma za kijamii kama vile afya, elimu, teknolojia na maarifa mapya. Ndugu wajumbe, tunapenda kuwahakikishia kwamba halmashauri ya jiji la Mbeya iko tayari kwa dhati kushirikiana na wafanyabiashara na wawekezaji. Tumejipanga kuwa na mazingira bora ya kiutawala, taratibu za haraka za utoaji wa vibali vya leseni, ushirikiano wa kitaaluma katika kuandaa andiko la uwekezaji, mikataba ya kiushirikiano ya wazi na haki za kisheria. Ndugu wajumbe, kabla ya kumalizia niseme neno moja. Halmashauri hii ya jiji la Mbeya tutaijenga sisi, sekta binafsi pamoja na serikali. Ujio wenu hapa leo, tunataka kupata mawazo yenu, kuchambua na kuona ni nini ambacho tunaweza kukiweka katika sera zetu, lakini sheria zetu, ili kuangalia kuleta mazingira mazuri ya nyie wafanyabiashara pamoja na serikali kufanya kazi katika mazingira mazuri. Ndugu zangu, kwa kumalizia, nitoe wito kwa wafanyabiashara na wawekezaji wote kuchangamkia fursa zilizoko Mbeya. Hili ni jiji lenu na watu wa Mbeya ni wachapakazi, lenye mazingira rafiki ya kibiashara, lenye viongozi walio tayari kufanya kazi bega kwa bega na sekta binafsi kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu kwenye jiji letu. Baada ya kuyasema hayo, niseme asanteni sana kunisikiliza na naomba kuwasilisha.
Asante.